Lakini wakati mwingine lazima mjiulize, mnataka ubingwa au mnataka kutoa mfungaji bora?
Na wasiwasi wakati mwingine Na wasiwasi wakati mwingine unakuja, inaweza ikawa bahati mbaya kweli kimchezo,
Hayo yote maswali muwe nayo.
Ni bahati mbaya.
lakini utaratibu wa timu ukoje? Mpigaji ni nani? Unajua kuna wakati wachezaji wajisahau, wanakuwa mashabiki pia. Wanakuwa mashabiki wa mchezaji mwenzao. Sio, umenielewa? Inakuja kuleta athari kwa timu. Kwa sababu ukiangalia body language ya Mayele, alikuwa anaondoka katika eneo la penalty box.
Kabisa. Alijua hili sio jukumu langu.
Sio jukumu lake. Lakini kitendo cha Ntiba
Kumpa mpira
kumpa mpira, manake mimi niendelee.
akaona niendelee.
Lakini Shabani alikuwa kwenye box pale na alikuwa anajiandaa.
Anajiandaa
Lakini anasema penalty wakati mwingine
Sasa ndo nakwambiaje, unasikia diga?
angefunga tungekuwa tunazungumza mengine.
Yaani juzi
kitu kingine.
Lakini hatuzuii pia kuzungumzia scenario upande wa pili kwamba mpigaji yupo, utaratibu upo, basi utaratibu ufuatwe.
Ndo nakwambiaje? Juzi tunaona Man U yule Bruno, Ronaldo yuko ndani na kila mtu anajua kwamba yule ndo master. Bruno kachukua gozi, watu wakamwachia, akalipiga nje. Akaja tena game nyingine ya pili.
Kaja
Wakati Ronaldo ndo master yuko.
Yaani
kapiga nani Cristiano.
alipiga Cristiano wakati hayupo. Akaweka.
Hiyo si kwa mechi na Arsenal.
Kuna mechi nyingine tena juzi hapa na Brentford.
Na Brentford akapiga Cristiano.
Kabla ya Brentford mechi ya nyuma yake akapiga tena nje Bruno. Mechi na Arsenal.
Arsenal alitoa nje.
Na Arsenal ndo alipoteza.
Iliyofuata na Brentford akachukua Cristiano mwenye magoli yake.
Akachukua Cristiano
Kimkasa wa Didier Drogba na Frank Lampard.
na Lampard.
Drogba anataka kiatu, Lampard anasema utaratibu wa timu lazima uzingatiwe. Achukua mpira wake mimi ndo mpigaji.
Tafuta namna ya kufunga magoli. Hii ni kazi yangu mimi.
Tafuta namna yako nyingine ya kufunga magoli.
Tafuta njia nyingine. Hii ni kazi yangu mimi.
Hii ni kazi ambayo ni utaratibu wa timu. Kweli?
Yeah.
Umeona baadaye Drogba akasema hapana, ni utaratibu lazima uheshimiwe.
Uheshimike.
Yes.
Kwa hiyo lakini mchezo umemalizika.
Tunapongeza pia Tanzania Prisons.
Of course Tanzania Prison wamecheza kwa game plan yao walioingia nao, waliwaheshimu Yanga.
Game plan ya leo. Na discipline ya hali ya juu sana. Yes.
Walicheza vizuri, wamepata point moja, warudi wakajipange kwa sababu bado wako kwenye hali mbaya Tanzania Prison.
Sana. Sana.
Kwa sababu kwenye msimamo walikuwa wako nafasi moja kutoka chini ya 15.
Nafasi ya 15.
Mechi ngumu hizo.
Na cha kushangaza wanashika nafasi ya 15 nyuma ya Mbeya Kwanza ambao wanashika na mkia Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza ndo wa mwisho.
Wa mwisho.
Wamemshusha Ruvu Shooting.
Wamemshusha Ruvu Shooting.
Sasa hivi Prison yuko watatu kutoka chini.
Wa tatu kutoka chini.
Watatu kutoka chini kwa point moja ya leo.
Yeah.
Lakini kuelekea katika mechi ya leo ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kufungwa michezo mingi kuliko
Kwa pointi moja ya leo.
Prison, yes.
hata yule ambaye anashika mkia kabisa.
Mkia. Wanarekodi kufungwa michezo mingi.
Michezo 12 kama sijakosea.
Kwa ameingia kwenye eneo la playoff.
Ya playoffs.
La playoff.
Yes, yeah.
Michezo bado 8.
Michezo bado Prison ana 7. Prison,
Michezo 7.
7.
yeah, Prison ana 7.
Ile 8 ndio ilikuwa weekend hii wanaanza kuipangua sasa kwenda 7.
Yeah, wenzake, yeah.
Wenzake bado ana 8.
Wenzake wana 8.
Kwa hiyo tuangalie lolote linaweza likatokea.
Yeah. Kabisa.
Likatokea.